Wakati ule Yuda akawaacha ndugu zake, akaenda kuishi na Hira Mwadulami. Huko Yuda akakutana na binti wa Kikanaani aitwaye Shua, akamuoa na akakutana naye kimwili, akapata mimba, akamzaa mwana ambaye alimuita Eri. Akapata mimba tena, akamzaa mwana kumwita Onani. Akamzaa mwana mwingine tena akamwita Shela. Huyu alimzalia mahali paitwapo Kezibu. Yuda akampatia Eri mzaliwa wake wa kwanza mke aitwaye Tamari. Lakini Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mwovu machoni pa Bwana, kwa hiyo Bwana akamuua. Hey, kumbe Bwana anaweza akaua mtu kwa sababu ya maovu yake. Eti kwamba usipoenenda kwa njia zinazompendeza Bwana, Bwana anaweza akakuua. Halafu watu waanze kusema eti ni mchawi aliyemuua, eti ni mrogi aliyemuua kwa sababu alipata kazi. Kumbe sio mrogi aliyemuua, ni Mungu aliyemuua kwa sababu ya matendo yake maovu. Sema amen. Kumbe Mungu anaweza kuua mtu. Mungu anaweza kuua mtu. Sasa Biblia inasema, lakini Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda, mstari wa 7 huo, alikuwa muovu machoni pa Bwana, kwa hiyo Bwana akamuua. Kisha Yuda akamwambia Onani, kutana kimwili na mke wa ndugu yako na utimize wajibu wako kwake kama mke wa ndugu yako, ili umpatie ndugu yako uzao. Kumbe mtoto huyu wa Yuda alikuwa ameoa ndio, lakini hakuwa na mtoto. Sasa Mungu anamuua kabla apate hata mrithi wake. Maisha haya, eti wakati unapofanya maovu, injili haihubiriwi siku hizi. Eti kwamba wakati unapofanya maovu, Mungu anaweza akakuua na akakiangamiza na hata kizazi chako. Kuna watu ambao nimeanza kuona sasa, eti kwa sababu ya maovu yao, wakiwa na wake zao, wakiwa na watoto zao, wanapata kifo cha pamoja. Kumbe vingine ni kwa sababu ya matendo maovu. Eti kwamba mtu alikuwa kwenye gari, yeye na mke wake na watoto wake, wanaendesha gari kwenye barabara, wanaenda ushago, alafu wakapata ajali barabarani na wote wakafa kwenye gari hilo. Kumbe Mungu anaweza akakiondoa kizazi kizima kwa sababu ya maovu tunayoyafanya. Mungu anamuua kijana huyu hata kabla kijana huyu hajapata mtoto. Alikuwa na mke ndio, lakini hana mtoto na Mungu anamuondoa. Kumbe katika maisha haya mtu anaweza akajenga nyumba nzuri akamaliza kuijenga, akaweka vyombo vya thamani kwenye nyumba ile, akawaita watu waje waiombee nyumba yake, waione kwa sherehe, na baada tu ya sherehe hiyo anapoteza maisha yake. Kumbe mambo mengine kama haya hufanyika ni kwa sababu ya maovu tunayoyafanya. Halafu tunaanza kujidanganya eti kwamba Mungu anawachukua walio wema, anawaacha walio wabaya wajibadilishe. Kwamba watenda maovu Mungu anaweza kuangamiza. Sema amen. Umesomesha mtoto wako vizuri, amepata kazi yake vizuri, ameanza kupata mshahara wake vizuri, na baada ya kupata tu mshahara wa kwanza Akiwa kwenye gari unapigiwa simu, mtoto wako amepata ajali, amekufa. Na wewe mzazi unashtuka, na unaposhtuka unapelekwa hospitalini, tena unakufa. Kumbe ni kwa sababu ya maovu tunayoyafanya. Kijana mwingine alianguka toka kwenye nyumba juu sana na akaanguka. Wakati alipoanguka na akazimia pale. Nilikuwa nimetoka kuhubiria tu vijana wengine waliokuwa wanafanya ujenzi kando na hapo tu. Sasa wakati nilipokuwa napita, nikaona watu wanakimbia wakielekea pale. Basi mimi nikaenda tena pale kuona ni kitu gani kinachofanyika. Wakati nilipofika pale, nikaona kijana wa mtu mzuri aliyekula vizuri yuko pale. Na si ati kwamba yeye alikuwa fundi, lakini yeye ndiye aliyekuwa anasimamia wale mafundi. Sasa alikuwa amepanda juu kuona mahali fulani walikuwa wanatengeneza. Sasa alipokuwa anaangalia akateleza tu na akaanguka na akafa. Sasa nikawa nauliza kitu gani kimefanyika? Mama mwingine akawa pale akanambia hata ni vizuri wacha kufe. Nikashtuka kwa sababu sio kawaida kuona mtu akisema kwamba wacha kufe. Nikataka kujua zaidi, mbona umependa kufe? Akaniambia huyu ni nani asiyemjua? Huyu ni nani asiyemjua? Ameharibu ndoa za watu wengi kwa kufanya mapenzi na wake wa watu kwa sababu anazo pesa. Hata juzi alikuwa apigwe na wanaume wengine kwa sababu amekosa kuheshimu wake zao, anawachezea wao. Nikaelewa mambo mengine. Kumbe mtu anapopata pesa nyingi zinamwelekeza katika maovu, na anapoingia katika maovu na asitubu, Mungu anaachilia kifo cha aibu juu ya maisha yake. Akawa amefariki dunia, amekwenda. Sicho kifo chake, lakini kwa sababu ya matendo aliyokuwa anayafanya. Na ndiyo maana ni wakati wote napenda kwenye matanga, huwa sisemi kwamba tulimpenda naye Mungu akampenda zaidi. Sema amen. Huenda tulimpenda, huenda tulimpenda, lakini naye Mungu hakumpenda. Sema amen. Sema amen. Injili moto hiyo, moto. Kumbe inafanyika. Sasa Mungu anamuua huyu kijana, kijana wake Yuda. Na wakati mwingine Mungu anafanya hivyo kwa sababu tena ya matendo ambayo baba yake alifanya. Tumishi Musa, ungetulia tu, achana naye. Amen. Mstari wa 8. Kisha Yuda akamwambia Onani, kutana kimwili na mke wa ndugu yako. Sasa kwa sababu mke wa huyu kijana amebaki mjane, huyu kijana ameshakufa ni kwa ajili ya maovu yake. Sasa Yuda kwa sababu ya akili yake mbaya, huyu ndiye yule Yuda aliyemuuza ndugu yake, tena anamuita mtoto wake wa pili, anamwambia njoo mwanangu, sasa ndugu yako ameshakufa, tulishamzika, mke wake ndio huyu amebaki hapa. Na unajua ndugu yako alikufa kabla apate mtoto na huyu bibi yake. Huyu bibi yake alikuwa anaitwa Tamari. Kwa hivyo basi wewe kamchukue Tamari kama mke wako sasa, na ufanye sawasawa na vile ambavyo inafaa ifanywe, ili kwamba naye akamzalie ndugu yako watoto. Unajua katika tamaduni zingine, wakati ambapo Mwanaume anafariki.